Historia imeendelea kuonesha hifadhi ya taifa Mwalimu Nyerere ilikuwa ni pori ambalo lilikuwa likifanya shughuli za uwindaji kabla ya kupandishwa hadhi na kuwa hifadhi ya taifa. Kwa sasa tafiti mbalimbali zimekuwa zikiendelea hapa. Lengo ni moja tu, ni kupata majibu ya kisayansi na ya kitaalamu ya kuonesha ni kwa namna gani sasa shughuli za utalii wa picha kando na zile za uwindaji ambazo zilikuwa zikiendelea hapa hapo awali zinaweza zikafanyikaje ili ziwe na tija na kuliongezea taifa pato, kwa maana ya kuleta mapato kutokana na shughuli za utalii wa picha.
Moja ya kazi tunazofanya kama watafiti chini ya Six Rivers Africa ni tunaweka vifaa vya vinasa mawimbi ama collars kwa wanyama, na mpaka sasa tunao wanyama kadhaa ambao wana kola, tunawafuatilia kuweza kujua mienendo yao, tabia zao na vitu kama hivyo. Kazi nyingine tunazofanya kwenye utafiti ni tumefanya utafiti unaitwa project inaitwa eDNA au Environmental DNA ambao tumefanya ndani ya mito ya eneo hili la Msolwa, ambao moja wapo wa mto ni Kilombero, Ruaha, Luwegu, Msolwa na Rufiji. Kwa hiyo tulichukua sample tukazifanyia analysis tukaweza kujua ni viumbe gani ambao wanapatikana kwenye hayo maji na matokeo tayari yapo. Kazi nyingine tunayofanya kama watafiti, tunafanya kitu kinaitwa camera trapping. Tunaweka kamera za wanyamapori porini nyingi. Baada ya hapo, baada ya muda tunapata majibu kuna nini, tunafanya analysis ya matokeo yetu, basi tunaweza kushauri mamlaka kwamba nini kipo na nini kifanyike ili hatimaye tuweze kufikia kwenye utalii wa picha ambao ndio lengo kuu. Na baada ya muda tafiti zitakuja kutuambia, je, wanyama wameongezeka, wamepungua? Je, wanyama wana uoga kama walivyokuwa wanawindwa mwanzo au hawana uoga? Kama hawana uoga, ina maana tutakuwa tayari tunaweza tukaruhusu product ya utalii ikaendelea vizuri katika eneo hili, kwa sababu itakuwa kila kitu kiko sawa.
Mimi nimemaliza, una lolote la kumalizia?
Asante sana, sina lolote, lakini tunashukuru sana Kadoshi TV kututembelea na karibuni mara zote ili muweze kupeleka taarifa zetu za kitalii, za kitafiti kwa jamii.
Tunashukuru kufika hapa na Kadoshi TV imekuwa mguu kwa mguu, pori kwa pori, kichaka kwa kichaka kuhakikisha inakuletea uhondo na ladha ambayo inapatikana huku ambako wengine hawawezi kufika kirahisi rahisi. Kwa heri kwa sasa na kazi iendelee.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.